Gari la mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, Shabibu Badi Mruma, limefunguliwa nati 8 za matairi wakati alipokuwa akijitambulisha pamoja na kujinadi kwa wajumbe mbalimbali.
Ya mbele kushoto nati 4 zimefunguliwa na tairi ya nyuma kushoto nati moja, alafu tairi ya mbele kulia nati 3 zimefunguliwa. Yaani, kwa majina naitwa Shabibu Badi Mruma, ni mgombea wa ubunge jimbo la Mwanga. Jana tulivyokuwa kwenye utambulisho pamoja na kuomba kura kwenye kata, tulianzia kata ya Kilomeni, tulijinadi, lakini baada ya kujinadi tukawa tuko njiani kuelekea kata ya Mgagao. Tulipofika maeneo ya Mgagao, kwa sababu ni karibu, sio mbali sana, tulijinadi tukamaliza, tukawa tunatoka kuelekea kata ya Lang'ata, kata ya Kiria. Tulipokuwa njiani sasa, kwa sababu ni kwenye lami ndio gari angalau ina spidi, steering ikawa inatikisika sana, gari zima inatikisika. Tukasema ni kitu gani? Sasa tuko kwenye msafara na chelea kusimama kwa sababu magari ni mengi kidogo, lakini ilivyozidi ikabidi nisimame, nisogee pembeni, nipaki, niangalie kwamba shida ni nini. Tulivyopaki sasa naangalia, naona tairi yani imekuwa kama imebend. Nasema shida ni nini? Kukagua tairi ya mbele kushoto nati 4 zimefunguliwa na tairi ya nyuma kushoto nati moja, alafu tairi ya mbele kulia nati 3 zimefunguliwa. Yani zilikuwa almost za kuanguka. Basi msafara wote ukasimama pale, afisa usalama ambaye tulikuwepo, wa polisi walikuwepo na kulikuwa na askari wengine, tukashughulikia mara moja, wakatoa spana, wakalifunga, wakakaza. Tukaendelea na safari na tukafika salama kata zingine, hakuna mtu aliyeumia. Lakini tulivyorudi, maafisa usalama walifanya jitihada za ziada, kwa sababu ilibidi sasa waanzishe ulinzi pale ambapo kata tunapopaki magari na tunapojinadi ni mbali, wakaanza sasa kuweka ulinzi ili kudhibiti vitendo kama hivyo.
Okay, unahisi ni wagombea wenzako au bado ni watu wasiojulikana?
Hapana, siwezi kusema kwamba ni wagombea, kwa sababu ningekuwa nimewafahamu kwa kweli kungekuwa ni jambo jingine, kwa sababu hapo mahali tulipokuwa tumetokea, ambapo ninahisi ndipo zilipofunguliwa, ni mteremko mkali sana. Sasa ingekuwa ni mgombea au ni mtu namfahamu, kwa sababu lengo lake alikuwa zuri, ingekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo sina hakika kwamba ni nani ambaye amefanya hicho kitendo, lakini nina hakika kimefanyika hapa tu, kwa sababu gari yangu hiyo haijawahi kwenda gereji karibia miezi 6. Sasa kusema kwamba itakuwa labda nilienda mahali ikafunguliwa haikufungwa vizuri, hapana. Kwa hiyo hilo swala limetokea hapa hapa.